Are you ready?
Mimi ni Mwafrika, najivunia kuwa Mwafrika. Back to Africa Movement. Naam, karibu mpendwa mtazamaji wa HMG. Karibu tuendeleze ngano mbalimbali kuhusu aliens na Magiants, ustaarabu wao kiasili zaidi dunia, ama ukibakia katika historia ukibaki kuwa fumbo, huku tukiangazia Magiants ambao waligeuka kuwa milima, lakini kwa upande wa wanyama, baadhi ya miamba, baadhi ya matofali na kadhalika. Leo naomba nianzie sehemu inayosema hivi. Pia ngano hizo za zamani zinawataja Magiants kuwa ndio wajenzi wa kazi mbalimbali ambazo wao wamezikuta kama piramidi, mahekalu, mfano wa hayo wakishirikiana na aliens. Lakini pia ngano hizo hizo zinahitimisha kwa kauli moja, iwe ni Kanada, Marekani, ukienda India, Chadi, Peru, Babyloni na kwingineko kote duniani, zote zinahitimisha kuwa majitu yaliadhibiwa na kuondolewa kwenye uso wa dunia kwa gharika. Ngano hizo hizo huwataja aliens kuwa nao walitoweka katika sayari hii ya dunia baada ya vita iliyosababisha maji kujaa bara zima. Lakini hawa huelezwa kuwa walikimbilia sayari nyingine, huelezwa zaidi sayari ya Nibiru. Katika makala zijayo nitaiangazia pia kwa undani zaidi sayari hii ya Nibiru. Baada ya hapo kizazi cha majitu kikaanza kupungua kwa idadi, maumbile na mengineyo, na ngano nyingi zikaanza kutaja kizazi cha mwisho cha majitu ambacho kinahusisha watu wenye urefu wa futi takribani 15. Lakini pia ngano hizo hizo kwa upande wa aliens walitoweka aliens aina White Tolo na kuja demons wafupi. Kumbuka White Tolo ilikuwa ni wakubwa sana, ni aliens ambao tungeita aliens magiant wakubwa zaidi. Wakatoweka na kuja demons wafupi wale. Bila shaka kote huko na shahidi mbalimbali zaonesha pasina shaka kuwa aliens na magiant walikuwa na ushirikiano mkubwa. Ukichukua kipindi hicho ukajumlisha na maarifa waliokuwa nayo, nguvu na mengineo mengi, mfano wa hayo jibu lake halina shaka ni mistari ya Nazca huko Peru, piramidi za Egypti na kwingineko, na kile ambacho kinatutazama kwenye uso wa dunia leo, bila shaka hatuna budi kuhusisha na aliens, viumbe kutoka sayari nyingine. Kumbuka baada ya ghariki inayotajwa kutokea, ambayo majitu yaliendelea kuishi na huenda ilichukua mamia kama sio maelfu ya milenia kwa kizazi hicho cha majitu kufutika kabisa kwenye uso wa dunia. Hivyo basi kuna kazi zingine zisizolingana na kizazi cha mwanzo cha majitu, lakini kikalingana na kizazi cha kati au cha mwisho. Moja kwa moja kizazi cha hapo au cha mwanzo ni aliens walioacha alama ama urithi mbalimbali hapa duniani, na ukajarisiwa na majitu makubwa mpaka leo tumekuja kuurithi sisi binadamu ama kizazi jeuri. Ndiyo maana aliens hudai dunia ni mali yao, kwa maana wao hudai waliishi kabla yetu ama kabla ya majitu. Lakini hawa magiant walikwenda wapi? Kwa aliens walisafiri mpaka anga za mbali, lakini magiant walikwenda wapi? Mafuvu ya binadamu yaliyofukuliwa huko Palermo, Italia, Sisili mnamo mwaka 1548 na mpaka mnamo mwaka 1550 ilipimwa na kufikia kimo cha futi 30 mpaka futi 33 na futi 30 kurudi nyuma. Athens, Ugiriki, mafuvu mawili yalipatikana kwenye karne za karibuni yakiwa na urefu wa futi 34, lingine likiwa na futi 36. Ama hakika walikuwa na urefu wa kiasi gani? Twende tukaiangazie petrification. Kwenye sayansi ya historia na miamba kuna kitu kinaitwa petrification. Kwenye lugha nyepesi, petrification ni hatua ambazo zinapitiwa na kiumbe chochote au mmea wowote kutoka kwenye hali yake ya asili na kugeuka kuwa udongo au mwamba baada ya kufa. Nadhani hapa tunaelewana. Masalio mengi ya kihistoria yanayofukuliwa ardhini au baharini kutokana na muda yamekaa eneo hilo, unakuta tayari yalishabadilika na kuwa udongo au mwamba. Hivyo mengi ya masalia si mifupa kama wengi wanavyozani, bali ilishabadilika na kuwa udongo au mwamba. Hii ndiyo tunaita petrification. Kote duniani sehemu mbalimbali kumekuwa na miamba au miinuko ambayo ina umbo la ajabu ajabu, lakini umbo hilo linawiana au kufanana na kiumbe hai fulani ambacho kimewahi kuishi hapo. Ngoja nigune kwanza. Guna vizuri, maana baada ya hapa kila utakachokitazama kwenye mazingira yako utakuwa unaguna tu. Ni kuguna tu. Au unaweza kuguna. Hii inaitwa guna ya kizee. Guna ya kimbuzi. Ile guna kwenye mambo yetu. Ndiyo guna. Twende kazi. Tunaguna kwa sababu tukimchukua mtaalamu yeyote wa miamba ataanza kutuhadisia na kutupatia hadithi za nadharia za mmomonyoko wa udongo na mabadiliko ya tabia nchi.
Basi tunaishia hapo, hatuhoji sababu mara nyingi muulizaji na muulizwaji wote hawajui, hivyo tunaguna. Unaona nini hapo? Tazama picha hii. Hapa tutatizama kwa uchache aina hizo za maumbo na kuhitimisha mtanange huu kwa heshima zaidi ndani ya HMG. Unaona nini hapa? Ni mnyama gani huyu? Ni mwamba gani huu? Erosheni gani inayoweza kufanya kazi ya namna hii? Leo tupo na Magiant, tutaunganisha doti mpaka kwa aliens. Tazama picha hizi, ni mnyama gani? Huyu ni nani? Hii ndio inamaanisha kwamba Magiant walivyokufa, wengine walibadilika kuwa udongo, wengine miamba. Magiant hawakuwa binadamu tu, hata tembo walikuwa Magiant, farasi walikuwa Magiant, kuna ng'ombe wengi walikuwa ni Magiant. Baadhi ya milima ilibadilika kutoka kuwa Magiant kuwa milima. Ndio maana hata hadithi za mlima Atlas inataja kuwa kuna malikia alibadilika kuwa mlima baada ya kuasi, ambaye alikuwa ni giant mkubwa. Huelezwa kwamba alibadilika baada ya kukimbilia huko. Milima Sinai ama mlima Sinai ulibadilika kutoka kuwa Magiant kuwa mlima. Mlima Hermoni, kuna miti mikubwa ambayo hapo mwanzo ilikuwa ni Magiant, lakini sasa ni miti, ikibaki ni magogo tu. Baadhi ya vitu vingi vilibadilika kutoka kuwa Magiant. Tazama milima hii, tazama vitu hivi, jionee mwenyewe hizi picha, halafu jiulize swali mwenyewe, ni nini kilichotokea? Haiwezekani mlima au mwamba uchukue sura ya binadamu ama sura ya kiumbe chochote kile. Tazama. Usikose makala ijayo.